Achana na hayo, watu wawili wamepoteza maisha yao kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Timboroa, sehemu iliyoko katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha gari la kubebea mizigo la masafa marefu na gari ndogo, ambapo gari ndogo lilipoteza mwelekeo na kuligonga trela lililokuwa likielekea upande wa Nakuru. Kulingana na Joseph Ongaya ambaye ni kamanda wa kaunti ndogo ya Koibatek, abiria wawili wa gari ndogo waliaga dunia papo hapo na walikuwa mzee na kijana mdogo. Miili yao imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Abiria wengine watatu waliokuwa katika gari hilo ndogo walinusurika kifo na sasa wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi. Watoto wawili walio chini ya miaka 5 waliokuwa katika gari hilo ndogo hawakupata majeraha yoyote. Sasa polisi wamewataka Wakenya kumakinika katika shughuli za uchukuzi haswa kipindi hiki cha El Nino.
Laini ni tatu. Sasa mimi niko laini yangu ya mwisho, yeye ndo akatoka upande wa kwake akanifuata mimi na amenigongea kuanzia nyuma huko kwa tanki ya mafuta ya trailer, hakunigusia mbele. Sasa sikujua mwelekeo wake ni vipi. Kwa dereva mwenzangu alikuwa ni machofu ni mingi ama ni vipi, sikumwelewa.
Tulisimamisha tu magari ili wapate usaidizi. Sasa na tunaomba watu ya Kenya watuwekee ma signboards kwa sababu hapa ni mahali pengine pabaya sana.
Tunaomba serikali tuwekee pumps hapa, iongeze juu imeanza ku nini ionekane hizo masigns, ndio madereva wakijaribu kuinua kona waweze kuiona.